Tuko katika usiku wa Hapa Fashion Night hapa na Zaylissa of course amefika hapa akiwa amevalia vazi lake, amependeza sana. Tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na Fashion Night hii ya leo na habari zake pia. Habari yako Zaylissa?
Salama.
Mashallah, umependeza pia.
Asante.
Ni staili gani hii?
Kama unavyoona volcano
Okay. Ah.
Siku zote umekuwa balozi wa Ana Fashion na Ana Collection, I mean, na mara kadhaa tumekuona ukiwa unavaa mavazi tofauti tofauti ambayo wameyadesign wao. Kuna vazi lolote ambalo lilikuwa kwako la kukushangaza pengine ulipoambiwa uvae ili kwa ajili ya photoshoot?
la taa.
La taa, lile la usiku wako na Manara.
Yeah.
Ilikuwaje? Tupe story kidogo.
Yaani nilikuwa naogopa, nahisi labda ni umeme au ni nini, lakini akanielewesha, akanionyesha the way walivyokuwa wanalitengeneza, so wakanitoa wasiwasi.
Okay. Umekuwa ni mtu wa fashion sana sasa hivi. Ni vazi gani ambalo unatamani kulivaa sasa hivi since unajua mavazi sana sasa hivi?
Hamna, sina vazi ambayo nalifikiria kwa sababu mavazi mengi nayavaa na mengi nakuwa surprise hata mimi akiniambia safari hii utavaa hivi, utavaa hivi, kwa hiyo yeah.
Ubalozi wako ni wa muda gani?
Hiyo siri ya kambi.
Siri ya kambi. Mara kadhaa tumekuona kwenye mambo ya Manara unakuwepo kumsindikiza, lakini wewe mara kadhaa unakuja mwenyewe kama hivi. Kwa nini kwake unakuwepo, kwako haji?
Ukiniona niko mwenyewe jua na majukumu mengine ya kikazi, ya kifamilia. Yeah.
Lakini ni kitu gani ambacho unakimiss ukiwa mwenyewe kwenye hizi outing, kwa sababu ushazoea kuwa naye mara kadhaa?
Na miss yeye uwepo wake. Ehe.
Uwepo wake anachokifanya ni nini? Labda kukuprotect ile watu wasikusogelee na nini?
Ananilinda. Mwanaume ni mwanaume tu, unakuwa safe zaidi tofauti na ukiwa mwenyewe.
Watu wanasema Zaylissa hapendi kuongea sana. Lakini wengine wanasema anaficha makucha yake huyo. Huyo anaongea sana huyo. Kipi ambacho unaweza kuambia watu Zaylissa, ni kwamba wewe hupendi kuongea kweli au wanakusoma vibaya?
Mimi wanaonijua wananijua, sio mtu wa kuongea sana. Yaani labda tu tumezoeana sana wale watu wa karibu sana, familia, nyumbani I mean, lakini sio mwongeaji.
Sio mtu wa kuongea sana. Nakumbuka last time wakati ndo unaanza na Haji Manara kwenda kwenye mitandao, alisema kwamba ndoto yako kubwa ni kuwa msanii wa kimataifa na atafanya hivyo. So far mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Inshallah kila kitu kitaonekana, siwezi kuongea.
Oh yeah. Pengine kuna siku na wewe utakuja na kampuni yako kwa ajili ya kuigiza?
Inshallah.
Inshallah. Au mambo yamekuwa kibiashara sasa hivi unataka ufungue labda biashara yako?
Hiyo mipango binafsi sasa siwezi kuzungumzia. Chochote ninachofanya kikiwa tayari kitaonekana.
Tunatamani tumpate Manara Junior kutoka kwako Zaylissa.
Inshallah.
Last time alisema wewe ni mjamzito na ulijiita mama Kijacho ukamwita Manara baba Kijacho, lakini tunaona nguo ulovaa it means umebana tumbo. Ni salama kwa mtoto?
Kwani watoto hawabanwi?
Kwa nini ubane tumbo hivi?
Kawaida bwana, kawaida.
So wewe ni mjamzito sasa hivi?
No comment.
No comment on that.
No comment.
Usimbane Manara Junior bana.
Hamna bwana.
Oh yeah? So far unategemea nini huko ndani kwenye usiku wa fashion?
Nategemea mambo mazuri, watu wamependeza sana. Kila mtu ameitendea haki red carpet, watu yani hivyo wamependeza. Na nategemea kuona vitu vizuri zaidi.
Basi Zaylissa, sisi tukuache ukaendelea na shughuli zingine pia. Lakini hapa pia tumalizie na hili tangu tuanze January mwaka 2024 mpaka sasa hivi Novemba, tunaomba ututajie list yako ya wasanii wenzako wa kike ambao wanasema na mimi kwenye list ya mavazi tumekichafua sana huu mwaka,
Ni yaani ambao
ambao unajua kabisa mmekichafua pamoja kwenye mavazi ya fashion kama hivi huu mwaka.
sijui, lakini mimi najua nimekichafua.
Okay,
Ehe.
So ni wewe.
you are number one fan.
Mi kwangu mi namba 1.
Okay, imepita hiyo.
Aha. Imeisha hiyo.
Uko na Volcano.
Namna hiyo.
Kwa haraka haraka please, kabla hujaondoka, Zaylissa, kwa haraka haraka gauni inaweza kuwa kiasi gani? Maana inasemekana kwamba wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao pia unavaa too expensive hasa kwenye magauni ya namna hii.
Hili gauni siwezi kuzungumzia gharama zake, nafikiri Yana mwenyewe anaweza akasema, lakini limetengenezwa kwa muda mrefu. Kama unavyoona material yake sio vitu ambavyo tumezoea kuviona. Naona huko nyuma, yani ni vitu ambavyo vya tofauti. Unanielewa? Kwa hiyo kuhusu gharama nafikiri mwenyewe anaweza akali introduce huko ndani.
Okay. Una pisi ngapi za namna hii za kutoka kwa fashion?
Za kutoka hapa zipo nyingi, nyingine bado zinatengenezwa, zikiwa tayari tutafanya, tutavaa, tutapiga picha,
Okay. Basi sawa, tukuache uendelee kuenjoy.
Asante.
Ukiona maandalizi ya usiku huu wa leo wa Fashion Night, nadhani unaweza kutuchombezea kidogo, tutegemee nini kutoka kwa madesigner wanaofuatia?
Tutegemee makubwa zaidi. Designer wote ambao wametoka kwa Ana Collection wako vizuri, kuanzia beginners kama ambao wamejaribu, so tutegemee makubwa.
Wow, na nguo yako ya leo nzuri sana, imedesainiwa na nani? Kama ni wanafunzi wa AFA basi unaweza ukawafahamu ni kina nani, lakini kama ni madam mwenyewe tuambie. Unaweza kufahamu pia imechukua siku ngapi kutengeneza? Naona hii ni nguo ngumu sana. Ehe, tuambie, karibu sana.
Imechukua muda mrefu na imetengenezwa na Madam Anna.
Makofi kwa Ana Collection jamani. Sijui kama mnaona kwa karibu. Zai, can you walk watu waone nguo afu utarudi hapa kidogo. Sijui kama mnaona kwa karibu kazi nzuri iliyofanywa na Ana Collection. Nisikie hata makofi mnayopiga kwa ajili ya kazi hii kubwa sana. Wow, wow. Umechoka. Aya, naomba nikupumzishe. Naomba wanaume wawili wenye nguvu msaidie kumpokea balozi wetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.